Inama chini, wewe unasumbua nani wewe? Inama chini haraka.
Nimeinama afande.
Wewe unasumbua nani wewe? Kaa chini.
Afande, sina simu kuongea ukweli. Afande, unanifinya makende afande. Unanifinya. Afande, unanifinya makende afande.
Inama chini wewe, wacha ujinga wewe.
Unanifinya makende afande.
Kaa chini, wacha. Kaa chini.
Unanifinya makende bwana.
Unatusumbua?
Hapana. Afande, unanifinya makende.
Unasumbua nani?
Pole afande.
Unasumbua nani?
Unaniumiza mkono.
Unasumbua nani? Unasumbua nani? Huyu jamaa amevaa nguo mingi sana, ama ndio ya kuficha simu?
Sana.
Sifurahii venye tuna handle hawa watu saa,
Unajua mambo ya kufanya uchunguzi si kitu yenye unafikiria ni rahisi hivyo, unaelewa? I think labda pengine kitu inatusumbua ni kwa sababu tunafanya kwa vitengo tofauti. Ukielewa vizuri venye tunaongea si kitu. Unajua mambo kama unajua kama ni jambazi mwenye unaenda kwa ataki mahali na kuambush saa hiyo hiyo, unanisikia? Huyo ni mtu mwenye una take reaction saa hizo. Lakini sasa huyu ni mtu tumeshika mtu na tunamuhoji, tunataka kujua ukweli wake. Hakuna venye tunaweza kumchukua hivyo tu tunamalizana na mtu hivyo, ni vigumu. Unanielewa? So lazima pia tufanye kazi tukiwa na wisdom, pia uangalie ni nini unafanya. Tusifanye vitu ama hasira ama kuchoka kwetu kufanya, tufanye kazi ikuwe mbaya. Ni vizuri tumalizie hiyo kazi, tumalize hiyo kazi vizuri, tuondokee hiyo kazi, tufanye shughuli zingine. Sio ni kweli?
lakini sioni haja ya kutrust hawa watu sana.
Hakuna mtu ana trust, unaelewa venye tunafanya?
Sioni haja ya kutrust hawa watu.
Venye tunafanya, hakuna mtu ana trust ya watu. Hata mimi mwenyewe hakuna mtu na trust. Ni venye mimi nataka kujua tu tutafanya aje mpaka tuhakikishe tumefanya kumaliza hii uhalifu, unaona? So wakati unaona tunahoji mtu, huu mtu ninakuanga ninajua mambo mengi. Unaona kama ule mwingine tuliongea na yule msichana.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hapana, yeye anaweza anza kuniletea maneno juu ashindwe ni aje namletea askari. Anaweza shindwa yani, hata anaweza ataanza hadi
Sasa atashindwa kwa nini? Atashindwa kwa sababu gani?
yani amenisaidia hivyo vyote nikuje kukuwa msaliti kwake.
Sasa usaliti inatokea wapi wakati wewe unasema hana makosa? Si unasema hana makosa?
Hana makosa, lakini sioni mali anaingililia
Juu wewe umesema hapo ndio wewe unaweza lala wakati mwingine, sivyo ndio unaniambia? Kama wewe unaweza lala hapo, ina maana kwamba hapo ndio mahali unalalanga.
ile tu.
Sasa si ndio mimi nataka tuende hapo tuangalie, mimi nifanye uchunguzi wangu kama mimi na mimi nisharidhika ni sawa, kwa sababu umenitoa station, umesema unakuja kunipeleka kwako. Tumekuja kufika kwa barabara ndio huyo umegeuka.
Sasa shida ni hayuko na si nimekwambia hawezi nitrust na
Sasa wewe umekuwa station, unajuaje hayuko na hujakuwa kwake ati ndio sasa unajua ametoka?
daily daily akuangi mchana.
Ndio nakuelezea wewe, si unajua kwake. Wewe tuende tufike kwake. Kama uko sure ni kwake na unajua kweli hapo ndio penye unaendanga, tuende na wewe hapo. Lakini ukisema ati hakuangi, sasa unaona hiyo ni kidogo utakuwa unaniambia nini sasa?
Na labda nikuonyesha ufanye tu investigation yako,
Mimi sina shida hata ukinionyesha, si mimi chenye nataka ni kujua hapo. Mimi sina.
lakini usiniingize mahali na yeye juu.
Sikiza, wewe kitu nataka, si wewe unamjua na yeye anakujua.
Ndio.
Sasa kufanya investigation yangu si lazima wewe ujulikane kwamba umekuja hapo. Mimi nataka ile ukweli yenye mimi nataka. Ndio mimi nijue ukweli wake.
Oh,
Sasa nitaenda aje kama wewe tuko na wewe, nitakuwa naenda kuangalia nini? Na wewe ndio muhusika mkuu ambaye wewe ndio umeshikwa.
ni kweli sa,
Sasa ukisema ati nitafanya uchunguzi asijue, atakosaje kujua na nimefika hapo? Atakuwa anajua ni nani amekuja.
ni kweli.
So wewe kama unajua unakaa na yeye, ni vizuri tungeenda mpaka hapo kwake, basi tumpata hayuko.
Ndio.
Si unasema unajua mpaka mahali anafanyanga kazi?
Mahali ndio.
Kama unajua mahali anafanyanga kazi, ni vizuri tungeenda na wewe, tuende nijue ni hapa. Nikishamuona, ama ugumu wako ni nini? Hebu niambie sababu yako ni nini? Kwa sababu gani unaonekana unakaa mgumu hivyo?
Sasa yeye shida ni anaweza ona sasa, yani nimeanza kumletea maaskari waanze, lakini juu hakuna makosa yote niko na amefanya, ni sawa tu.
Sababu ni vizuri tufanye uchunguzi vizuri. Wewe tumekuwa pale station tukaongea vizuri, Ule mwingine unasema ni Mary, Mary hata tulikuwa tutoke na yeye. Si hata tulikuwa tufanye uchunguzi na yeye, wewe ukaniambia wewe ukweli wako ni wewe huna maneno. So uliniambia kuna kitu umekosea, wewe uliuza watoto wako.
Ni watoto wangu.
Na ukaniambia vizuri hata kama nataka kuhakikisha tuende na wewe mpaka kwako hakuna kitu yoyote mbaya wewe unafanya. Sivyo ndio ulikuwa unaniambia tukiwa station.
Ni kweli saa.
Na umeniambia hakuna kitu mbaya unafanya, na nikakwambia basi tuende tuthibitishe tufike kwako nijue kwako ni wapi, kwa sababu ile siku wakati tulikushika ulikuwa kwa bara, ulitokea tu ukafika, hatukukuja kwako.
Lakini unajua bado huko si ati ni kwangu.
Najua sasa si umesema si kwako, lakini mimi nakuelezea ile kitu umesema. Wewe umeniambia tukiwa station pale si kwako, ukaniambia kwamba wewe ni ulikuja kwa wale kwa barabara tuende tuone kwako, hivyo ndio uliniambia. Na ndio maana hiyo sababu imefanya tukatoka nani station.
Ni kweli.
Mtu tulikuwa tutoke na yeye ni Mary kwenda kufanya na uchunguzi, lakini wewe ukaniambia kwa sababu wewe ni mjamzito na hautaki maneno mengi, sivyo ndio uliniambia? Ukaniambia wewe ni mjamzito na huna maneno ingine yote ile umefanya, tukuje tuende kwako tuangalie.
Ndio saa. Nitakwambia tu kweli.
Na nikakubali, nikasema kwa sababu kama wewe umekuwa umekubali tuende, tukuje na wewe. Sasa mi nashangaa inakuwaje tumefika sasa kwa barabara ndio tunaenda alafu umegeuka. Na ndio maana nakwambia unanipotezea time. Unajua mimi, wacha nikwambie, mimi sitaki kukupeleka mbio. Mimi ni mtu mzuri sana kama hujanijua.
Ni kweli.
Sinanga mambo mingi, mimi natakanga ukweli na pole pole.
Ndio.
Si unaona hakuna mahali na kuharas, sikupeleki mbio.
Kuja ni kweli saa.
Kama ni huyo Afande Denosi mngekuwa mmechapana hapa tayari. Lakini mimi nimekubali kunyenyekea, nimekupea heshima yako na wewe unipee heshima yangu. Heshima yangu ati sasa nataka uhakikishe umefanya aje, umenipeleka kwako.
Nashukuru.
Unanielewa? Tufanye uchunguzi wetu sisi, tukishamaliza uchunguzi wetu basi tukurelease kama ni kukurelease, sababu kama tutajua ukweli kwamba wewe hahusiki na tujue venye tutafanya sasa, sababu umesema ni shida. Lakini kwanza mimi nilikuwa nataka nijue kwa sababu nani Maria alikuwa ameniambia ati wewe wakati ingine ile yenye alifanya nini venye mliuza wale watoto wa kwanza, aliniambia ati sasa kuna siku tena ulikuja ukamletea wengine wangapi? Wanne. Hivyo ndio yeye alikuwa ameniambia.
Hapana saa. Hiyo alikudanganya.
Sasa ndio maana nilikuwa nataka kujua hawa wanne walitoka wapi, hawa wanne uliwatoa wapi? Na hiyo ndio kitu nilikuwa nataka tuchunguze nijue, sababu yeye amenielezea vitu vingi, lakini ikifika kwako wewe unabadilika.
Hapana. Watoto wenye tu nimempea ni wawili tu.
Unajua nani unaitwa Victoria?
Ndio saa.
Unajua ni vizuri jielewe kwanza. Kitu moja kwanza faa uongee ukijua ni nini unazungumza. Once mtu umeshikwa, hakuna uongo ingine unafaa kunidanganya unless ungekuwa unaulizwa na mtu mwingine huko.
Ndio.
Lakini saa hizi uko chini ya ulinzi, saa hizi mimi nimekushika, unasikia? Saa hizi uko kwa mikono ya serikali.
Ni kweli.
So mimi sioni sababu inafanya unakataa kusema ukweli. Sababu hapa the more unaendelea kunidanganya, wewe ndio unaendelea kujitesa kwa sababu still bado hatujajua ukweli, utakaa tu pale station kwanza.
Ni kweli.
Sasa unaona wewe uko mjamzito, sasa na unakaa pale kwa station. So utafanya hata mtoto wako ataathirika.
Ni kweli hata.
Sasa wewe unajua shida ni moja, kama hutaniambia ukweli, wewe ndio unaendelea kujisumbua. Sababu usifikirie ati wakati unanidanganya ati na hatujajua ukweli ati tutakuachilia. Hiyo nayo ni uongo.
Haiwezekani.
Unaona?
Ndio.
So wewe kama utaweza niambia ukweli, kenye kinaweza kukusaidia ni wewe kuniambia ukweli. Ati saa hii sasa unafaa uniambie kweli kwangu ndiye hapa, na mimi nikuje nifanye search kwako, nijue kila kitu, uchunguzi wangu nifanye venye nafaa, kuona hauna makosa yoyote. Tujue tu ni watoto uliuza kwa sababu ya shida. Tutajua vile sisi tutafanya kama serikali. Tutajua ni shida gani hasa, na wewe ukuwe mkweli, uniambie ni nini ilifanya ukauza watoto wako. Tukishafanya uchunguzi wetu tukukague vizuri, wakubwa wako pale waangalie. Tukiona kama unastahili kuachiliwa, hiyo tutajua. Unaona? Lakini kama unaendelea kutudanganya hivi venye unataka kufanya, sasa hapo unaharibu.
Hapana.
Unaona?
Sasa naona juu ukweli yenyewe unaweza nisaidia, hata kama pale si kwangu, nitakupeleka tu hapo. In case tumkose juu mchana haikuangi, tutaenda hapo mahali anafanya kazi.
Kwa hivyo mahali anafanyanga kazi wewe unajua vizuri.
Napajua vizuri. Ndio.
So ile kitu iko, wewe mimi nimekwambia cooperate, usikuwe mtu mwenye utaleta maneno. Mimi nimekwambia mimi nimejitolea kwa sababu pia mimi niko na utu, mimi ni mtu pia na ninaona hali uko ndani.
Kweli.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Hiyo hali mimi sitaki nione kama tunateseka.
Asante kwa kunielewa.
Kama unasema ukweli, mimi nimekuahidi kama unasema ukweli. Lakini kama kutatokea makosa ingine hapo katikati ionekane kuna vitu vingi umehusika, mimi usinilaumu uanze kusema ati Afande Godfrey alisema ati atanisaidia.
Ndio sawa.
Mimi siwezi shiriki kwa maovu na wewe.
Utapata ni ukweli, utapata ni kweli, sikudanganyi.
Unaona?
Nimeona tunaweza saidiana, haina haja ni udanganye.
Sawa, kuja turudi kwa gari. Tembea kwa gari tu, kama umesema ni ukweli, utajua venye itakuwa.
Afande, sasa huyo madam
Yes sir. Yes sir.
ungeongea naye hapo mambo mengi. Sasa yeye anasema mahali anaishi si kwake kabisa.
Yes sir.
Anasema anakaa tu na jamaa fulani ni kama client wake, lakini anasema sometimes wakati mwingine wakati kimeumana sana huwa ana spend kwake. So hapo ndiye ananiambia tu ndiye anaweza sema labda ndiye anaweza kuwa anaendanga, lakini ati kwake kabisa anasema hana. Ndio nilikuwa namwambia asiseme uongo sababu ya hali ya ujauzito wake ako nao huu, hata si hatuwezi penda apate shida, si ndio?
No.
Kitu ya maana aseme ukweli, na akisema ukweli itamsaidia. Ndio mimi nimemwambia akiendelea kutudanganya ataendelea kukaa cell, na hiyo ndio anaendelea kujiumiza. So asifikirie ati kukataa kusema ukweli ati ndio itamsaidia. Ile ya ukweli ni ati aseme ukweli, kama venye anasema aliuza tu watoto wake ako kidnap wengine. Si tukienda pale tufanye search tuone hana makosa, tunaweza jua vile tunamsaidia. Kama kweli kabisa aliuza tu wake na wakuwe wangali hai tushughulike, ni sawa, lakini kama anaweza sema hivyo na anatudanganya sisi, hatuna vile tunamsaidia.
Huyu mama ni mkora sana.
So hiyo ndio kitu nataka nijue, nione kama itatusaidia. Kama haitatusaidia sasa sisi hatuna venye tutafanya. Naona hiyo maneno.
Hapa tunafaa tuwe careful sana na hawa wamama. Hawa saa si wamama wazuri hata kidogo. Yeah.
So hiyo ndio kitu yenye nataka tuone venye itakuwa. Sababu hii itakuwa mchezo juu hatutashinda kwa kazi moja, tunashughulika tunashughulika na hakuna ukweli wenye unaonekana.
Lakini afande, sasa nimekuambia ukweli, nimeona ukweli itanisaidia.
Unajua bado hujasema ukweli kwa sababu mi nimekuuliza tu swali rahisi ukaniambia hauna kwako. Ndio hii sasa wewe asubuhi unakuja unachukua simu yako unapiga simu, huyo unasema sijui ni ndugu yako anakuletea nguo. Alipata wapi nguo na akakuletea surely? Ati akaenda kununua. Unajua hapa ndio mimi naona unanidanganya. Na bwana kwa nataka tu niambie mwenye kuleta kabisa ni ndugu yako ama ni bwana yako, kwa sababu unajua hapo kidogo sijakuelewa.
Sasa mwenye kuleta kweli ni huyo nimekuambia client mwenye mtulia kwake saa ingine. Kwa hivyo kulikuwa na tunguo kidogo huko twangu, but haniamini.
This year Tutoke nje kidogo.
So ngoja kidogo.
So,
This year, wewe ni mkubwa wangu.
Yes.
Lakini ninahofia venye unabembeleza hawa magaidi kwa sababu kutoka nitumwe na mdosi tusaidiane na kwa uchunguzi. Tumekamata kamata majangili. Tumekamata majangili wengi sana. Na the more tunafanya uchunguzi, the more tunapata majangili. Na the more tuna access majangili wengi sana. So mimi kenye naonelea tusikuwe tunabembeleza sana.
Unajua.
Isitoshe hata kama ni kugather information ninaona ni kama tunabembeleza hawa watu sana. Yeah, na hii kitu ina take time. Venye tunaenda ina take time.
Unajua Deno, nikwambie kitu moja, hii kazi wewe unaelewa venye iko na tuna deal na criminal.
Yes sir. Yes sir.
Na tukisema tutumie tu hiyo njia ya kusema tunapata mtu unaua unaua, hiyo kidogo tena, wacha nikwambia itatusaidia, kwa sababu kumbuke, na wewe mwenyewe umeshuhudia wakati tunafanya hii kazi, unashika mtu, ukishashika mtu hivi unapata huyu mtu kuna ile group ako nayo, si hata wewe umeshuhudia. So ni vibaya sana ukisema ati tutaweza shika mtu tunamaliza kama kweli venye unasema yes, lakini ukumbuke kuna vitu mingi tutakuwa tunaficha. Hii shughuli ya Liz, ya huyu Liz ni shughuli ambayo imechukua nini kubwa sana, unaelewa? Ni kitu ambayo imechukua nini kubwa sana, so si kitu ya kusema ati tunaweza ichukulia rahisi rahisi hivyo, ati tuseme tunaua mtu, tutabakisha magaidi wengi huku nje ambao ni wengi sana. So ni vizuri tufanye uchunguzi wetu vizuri ukamilike, sababu si vizuri tufanye tu uamuzi wa pamoja wa haraka haraka hivyo venye unasema, lakini hiyo tukifanya hiyo njia yenye unataka tutumie itatusumbua sana.
Sifurahii venye tuna handle hawa watu saa.
Unajua mambo ya kufanya uchunguzi si kitu yenye unafikiria ni rahisi hivyo, unaelewa? I think labda pengine kitu inatusumbua ni kwa sababu tunafanya kwa vitengo tofauti. Ukielewa vizuri venye tunaongea si kitu. Unajua mambo kama unajua kama ni jambazi mwenye unaenda kwa ataki mahali na kuambush saa hiyo hiyo, unanisikia? Huyo ni mtu mwenye una take reaction saa hizo. Lakini sasa huyu ni mtu tumeshika mtu na tunamuhoji, tunataka kujua ukweli wake. Hakuna venye tunaweza kumchukua hivyo tu tunamalizana na mtu hivyo, ni vigumu. Unanielewa?
So lazima pia tufanye kazi tukiwa na wisdom, pia uangalie ni nini unafanya. Tusifanye vitu ama hasira ama kuchoka kwetu kufanya tufanye kazi ikuwe mbaya. Ni vizuri tumalizie hiyo kazi, tumalize hiyo kazi vizuri, tuondokee hiyo kazi, tufanye shughuli zingine. Sio ni kweli?
Lakini sioni haja ya kutrust hawa watu sana.
Hakuna mtu ana trust, unaelewa venye tunafanya?
Sioni haja ya kutrust hawa watu.
Venye tunafanya hakuna mtu ana trust ya watu. Hata mimi mwenyewe hakuna mtu na trust. Ni venye mimi nataka kujua tu tutafanya aje mpaka tuhakikishe tumefanya kumaliza hii uhalifu, unaona? So wakati unaona tunahoji mtu, huu mtu ninakuanga ninajua mambo mengi. Unaona kama ule mwingine tuliongea na yule msichana. Si uliona vitu mingi zenye zilizaliwa kwake.
No.
Huyo mtu anaitwa Kachura. Kama tungemalizana na yeye wakati ule wote, tungekuwa tumepata hawa magaidi wengine kweli? Si wangekuwa wamejificha, na through Kachura ndio tunapata hawa watu, si unaelewa? Mimi acha nikwambie, ninajuanga kitu nafanya. Ninajua nikipata huyu gaidi, najua huyu mambo yake ninajua. Kama ninajua huyu mtu naangalia na venye najua huyu mtu anaweza kuwa kuna watu wengi wenye bado anafanya nini, anafanya kazi na wao. Na ndio maana unaona wakati mimi nafanya uchunguzi wangu na hakikisha najua mtu kama Kachura nilimwangalia hivi, nikajua huyu mtu ako na siri nyingi sana zenye ako nazo. That's why umeona nimemweka pending kwa sababu nilitaka kujua anionyeshe njia zake zote ni wapi anafanya kazi. Naelewa?
Naam.
Hiyo ndio maana unaona tunafanya. So wewe wale wengine si uliona mambo yao ilikuwa kawaida, ni watu wenye walikuwa wamerekrutiwa tu, hata hawakuwa wamekuwa kwa hiyo mission kwa muda. Sasa ndio maana uliona na wakati tulikuwa pale si uliona shooter tusikienda hiyo wakati huo kulikuwa na hiyo group yenye tulikuwa tunafanya wakati ule mwingine, tulikuwa na shida sana. Walikuwa wanatokea tokea, nikaona hawa si watu wa kung'ang'ana na wao. Naona venye kuko. So ni hivyo.
So saa umeoneleaje kuhusu huyu madam, kwa sababu sijajua kitu ambacho mlikuwa mna.
Madam kitu yenye ako na ujanja na ambaye najua itaisha, saa hizi amekataa kabisa, akasema hana kwao kwake kwenye anaishi, lakini mwisho mwisho venye naendelea kumhoji nasikia akisema kuna mtu mwenye sometimes anaendanga analala kwake. So hapo ndio ninaanza kuona kuna kaukweli kidogo, na hiyo ndio nataka tufuatilie hiyo mpaka tujue ukweli itatokea wapi.
Hawa watu ni wakora sana DCI.
Ni wakora ukweli.
Ah, bwana DCI, hawa watu ni wakora sana.
Ni wakora cha ukweli.
Kwa hii kesi venye nimeanza uchunguzi, hawa watu nimegundua wanatumia ukora mwingi sana, na pia wanatumia hadi uchawi. Tunafaa kuwa tuchunge sana zaidi. Kwa maana
Haina shida, kuna Mungu, acha nikwambie. Unajua kuna vitu zingine hatuwezi tishika nazo. Hii dunia tutakufa, lakini tukufe kwa haki. Unaelewa?
Naam.
So hiyo isitusumbue ama ianze kutuchanganya changanya. So nafikiria tuende juu ameniambia anaweza tuonyesha mahali penye kuko na huyo mtu.
Yes.
Nataka tu tuende tufike tuone kama atatuonyesha huyo mtu, tujue ni nani huyo, tutafanya uchunguzi wetu kwa kumhusu, tujue namna gani.
Naomba umenishika vizuri kwa njia inayofaa. Naam, sawa.
Okay.
Ah, okay.
So ni hivyo. Wacha tuone. We nani? We kuja hapa. We naitwa nani Marcus? Kuja huku. So kuja haraka nani? Ukiitwa unakuja haraka haraka.
We Marcus, harakisha harakisha.
Nani unaitwa Marcus?
Yes.
Kuna mahali ulikosea. Na hiyo kitu nilikuwa nataka nikuelezee kweli. Wakati mkubwa wenyu hayuko, nikakuelezea vizuri, nikakwambia hii kazi uifanye kazi venye inafaa. Si nilikuwa nimekwambia hivyo?
Yes.
Nikakwambia kuna sheria ziko na nikakwambia usifanye tu kurekodi vitu zingine zenye hazina maana. Lakini nimeona mmefika mahali mkakuwa na kiburi mpaka hata siku ile mkubwa anakuja bado mnaonyesha tu, bado unaona mtu ameingia hiyo siku lakini akaona nyinyi mnasumbua, mpaka inakuwa mimi nalaumiwa, inaonekana mimi ndio nimewaruhusu badala ya kufanya kazi tunafaa kufanya, ninaanza kuhusika kazi ya media. Mimi niliwaambia mimi si mtu wa media, si unaelewa hivyo? Mimi ni police officer na ninafanya kazi yangu, so usinifanye mimi ninakuwa tena nawafanyia kazi yenu. Niliwaambia mkikuja kufanya sisi na sisi kazi, jueni venye mnafanya kazi, si ndivyo niliwaambia? Na hata mkubwa wenyu kabla aumia alikuwa anajua ni nini namwambia, nilikuwa nishamwambia na alikuwa amekubali kurekebisha, si nilikuwa nimekwambia hivyo? So wacha kunifanyia kazi ngumu. Wakati huo nani huyo mkubwa amekuja siku hiyo, amejaribu kuwaelezea kaini mbali, hamtaki kusikia. Na hiyo kitu ndio ilileta shida hata tukiwa kule kwingine. Unajua sisi, wacha nikwambie, sisi wakati tunafanya kazi yenyewe hatutakuwa tunatafuta wakora na pia tena mnatupea kazi ya kuwalinda nyinyi. Si ni kweli? Na si kwamba tunataka mabaya wafanyikie, na hatuwezi sema ati tukiona kitu tutakosa kuwasaidia, lakini jaribuni hata nyinyi wenyewe kujilinda, si ni kweli? So msifanye kazi ikuwe ngumu. Venye mimi nimewaruhusu kwamba mnanifuata penye nimeenda na nyinyi naye cooperate, si ndio?
Sawa sawa.
So tusifanye vitu za kuanza kufanya vitu zingine hapa tuone tunaanza kutofautiana ama namna gani?
Kweli.
Si ni sawa?
Sawa.
Okay, sasa twende. Na ulisema license ya kuangi nayo, unajua unachokesha polisi officer sana kuendesha gari. Wewe una license?
Si mimi nakuja niko nayo.
Na sasa license mbona ukuangi nayo uendeshe gari yenyu?
Niko na siku hizi si ni ID tu tunasoma inakuwa.
Ndio nakwambia mimi siwezi kuamini. Mimi nataka nione license hivi na mkono.
Sababu unachosha hapo ni hii gari yenu.
Imagine mimi nakujanga na gari nikiendesha napanda station.
Ndio nakwambia fanya hivi, ukikuja na hii gari yako kuja na license, sababu unachokesha officer kila wakati kuendesha gari. Unaelewa?
Siku hizi tu ungekuwa na ile ni kama ya traffic tungekuwa tunaangalia tu on the
Haya sawa, nani officer?
Yes sir.
Naendesha gari tuende.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.